Kazi hii kwamba tunaivunja amani. Tumefanya hii kazi kwa kufuata taratibu zote. Kuna ma-OCD wanapewa mamlaka mbalimbali kutamka haya mambo kwamba hiki tunafanya kazi kinyume. Sio hivyo. Tumefuata taratibu zote kwamba tufike hapa ofisini. Tumefuata taratibu zote za kiulinzi. Hatuwezi tukazuia hata kufanya ile movement ndogo kama hii. Kama katibu wa jimbo na nani wote waliokuwa nyuma ya matamko haya kwamba eti Chadema tutafanya kinyume. Hapana, haya matembezi ni mafupi sana na ni taratibu zetu za Chadema. Tunaomba tutishiwe na mtu yoyote yule, kwa sababu imefika stage tukiingiliwa hata kwenye matembezi haya madogo, tukiingiliwa hata kwenye matembezi ya kufika ofisini kwetu, uhuru wa wanachadema utavunjwa. Natamka hivi kwa sababu tunapokea simu nyingi za kimaelekezo. Tumewapisha hata wageni wengine ambao ni wakubwa wa nchi hii kwenye msafara. Lengo tunaheshimu kazi zao, lakini hatuwezi tukakubali tuzuiliwe hata matembezi madogo ya kufika ofisini kwetu. Hata kama kuna matamko yoyote atakayotolea kiongozi yote, tupo tayari hata kwenda ndani, kwa sababu imefika wakati tukinyamaza kwamba eti hatatembea hata kwenye ofisi zetu, itakuwa hatutendi yale tunatupasao kama Chadema. Natamka hilo kama katibu wa jimbo, kwa sababu tunapata tunasema kwamba message nyingi zinaingia kwamba matembezi tuyafute, tusifike hata ofisini kwetu. Tumekuja matembezi haya tufike ofisini kwetu, tumezuia kwenda kilomita mbali ili mwisho wa siku tusivunje utaratibu wa jeshi la polisi, lakini hatutashinda kwamba tutembee tushinde kufika hata ofisini kwetu.
Lakini leo hii tulichofanya sisi hatujafanya maandamano. Tumetoka pale kwenye mkutano kuja hapa ofisini ili tufanye tathmini ya mkutano. Wakati tunaingia humu ndani tumeendelea kupokea simu ya OCD anasema nitawashughulikia. Kwa hili kama mwenyekiti wa jimbo nasema tupo tayari kushughulikiwa na OCD kama alivyosema kwenye simu yake kwamba nitawashughulikia, tuko tayari kushughulikiwa. Kwa sisi kama viongozi wenu wa jimbo tumejitoa kukipambania hiki chama kwamba tutakwenda kufanya hizi kazi kwa jinsi tunavyo Mungu anavyotuwezesha. Kwa hatuna muda wa kuogopa kutishiwa na OCD kwamba atatushughulikia. Tulitaka tu ili tamko liwe wazi, mjue kwamba OCD amempigia simu katibu kwamba kwa kuwa hamjatii maagizo yangu nitawashughulikia. Kwa kama lolote litatutokea viongozi wenu, OCD ametangaza kutushughulikia. Kwa na sisi tupo tayari kushughulikiwa, lakini tutaka chama kijue kwamba tumepigiwa simu na OCD kwamba atatushughulikia. Asanteni sana.
Tuko tayari, iwe mvua iwe jua. Huyo OCD nataka nijue hata jina lake, kwamba yeye ana mamlaka gani ya kushughulikia Chadema. Kama walikuwepo wenzie na wenzie na wenzie wameshindwa Chadema, yeye ana mamlaka ya kushughulikia Chadema. Tuko tayari, na chochote kitakachotokea Rungwe tuwasiliane majimbo yote, tutahamasisha wanachama wote wa wilaya ya Kyela, Mbeya vijijini, Mbeya, Tunduma, tutakuwepo Tukuyu. Wakimwaga mboga sisi tunakimbia na ugari. Hatutakubali OCD, mkuu wa kituo, sijui mkuu wa upelelezi, yoyote aingilie mamlaka yetu ya kichadema. Wakae tayari sasa, tumejipanga, tumechoka kulialia. Waangalie wenzetu wa huko kwa Kenya walichokifanya. Tutaandamana wanawake, tutawaonyesha mfano kwamba tunataka kufanya nini. Tunahitaji mabadiliko. Tunataka kubadilisha serikali ambayo watoto wetu hawana ajira, wanahangaika ni mabodaboda, wanafanya kazi ya kufa, yani kila siku ni ajali. Wasije wakafikiri sisi ni wanyonge kiasi hicho. Tuna maumivu na uchungu, mioyo yetu inavuja damu. Wasije wakajichanganya wakamchukua mwenyekiti yoyote au katibu kumpeleka polisi eti kwa ajili ya maandamano leo ya Kiwira, wakati tunakuja ofisini kwetu. Tupigieni simu viongozi, tuko pamoja na nyinyi. Tutahamasisha wanachama, watajaa kila kituo, mabomu yao yataisha. Sisi tutatumia mawe na tutamuomba Mungu.
Labda fujo za nchi au mkoa zitaanzia Rungwe endapo atawanyatia viongozi wa chama kuwakamata kwa sababu ya hii movement. Na nimueleze kwamba hata CCM wanafanya, hatujawahi kumuona akitoa tukio. Leo hii wamejaa Green Guard kuchukua maelezo yetu kwa sababu wana mpango wa kuteka watu. Ndio cha msingi OCD ushughulikie kuhakikisha raia wa Rungwe hatekwi hata mmoja. Lakini kuhusu funga mtaa tutaendelea, na kama unahisi unaweza kutukamata basi na sisi huwa tunapenda mambo hayo ili kukibusti chama kiende mbele, lakini naamini hutaweza kufanya hiyo kazi ambayo umekusudia. Natamani sana tutafunga tena next meeting ambayo tutaifanya. Sasa ndio uje ulete polisi utukamate, na hatutaacha, na ndio tamaduni yetu na ndio imani yetu ya chama chetu. Kama upo kwa ajili ya kuisaidia CCM, Ili tusizofishe au kuiondoa madarakani, na ndio mbinu nataka utumie. Wapo wenzako walioanza na hiyo funga mtaa, haijaanza leo. Wapo ambao walianza na triki hiyo ya kusema msifunge mtaa. Unaingilia hicho kitu cha nini? Mimi nilifikiri labda unasema kuna uwizi umetokea, uvunjifu wa amani katika kufunga mtaa. Lakini kama hata pini moja haijadondoka na mtu hajakuapuliwa simu au chochote kile hajaleta shtaka kwako, kama hii ni movement ya uhalifu, mimi nafikiri utuache na hatutakoma kufanya hicho kitu. Sasa kama unataka anza na leo, tutachelewa chelewa hapa kula chakula uje utufuate kama unaona tumetenda jinai. Lakini kama hatujatenda jinai, ni movement za kisiasa, sidhani kama uko sahihi OCD. Tuachie CCM tutempe nao, kaa pembeni. Rungwe tuna majeraha ya mapolisi kuingilia siasa za Rungwe. Uchaguzi wa 2005 mmeingia 15 mmeingia kuisaidia CCM na mgombea wake. Matokeo yake wananchi walireact, waliharibu barabara. Barabara zinaharibika kwa ujinga wa mapolisi kama wewe ambao wanahisi kwamba wanaweza kuituliza Chadema au munkari wa wananchi. Mimi nafikiri uache jambo hili liendelee madamu hawavunji sheria ya aina yoyote. Yangu kwa hatua za sasa naweza kuzungumza hivyo, lakini vitisho vyako hatuogopi kabisa na tutaendelea kufanya. Hata tungefanya tukio mjini, kama angeamka namna ambavyo tungeweza kufunga mtaa, tutafanya hivyo. Usiwe na upele, siasa hazitaki jazba. Kama wewe ni CCM, vaa gwanda kafanya siasa, lakini kwa hatua hii nafikiri utawachokoza wananchi wa Kiwira, na wakianza kuchachamaa usije ukaanza kutuita tuzungumze.
Tumetoka kwenye mkutano na kama ambavyo katibu wetu ametoka kutueleza, amepigiwa simu na OCD kupewa kitisho kwamba kwa nini tunafanya maandamano. Actually sisi hatufanyi maandamano, ila ni wanachama na wapenzi wa Chadema wanakuwa na utaratibu wa kusindikiza viongozi wao kuwaaga. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida. Na tumeanza mikutano hii sasa, ni mikutano ya karibuni ya 10 na kitu tunafanya mkoa wa Mbeya. Tumefanya mikutano Kyela, tumefanya mikutano Chunya, tumefanya mikutano Mbalizi. Kote tulikopita hatukuwahi kuambiwa habari ya kwamba kwa nini mnaandamana. Sasa kama ni kielele cha OCD au ni nini, Chadema tuna ajenda kubwa sana kama taifa. Watu wamechoka na manyanyaso ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo hii kuibuka tu mtu anatishia, hatuwezi kuogopa kwa sasa. Hatutaacha na kamwe hatutaacha. Tutaendelea kufanya hili zoezi la kufunga mtaa kila mkutano ambao tutafanya ndani ya mkoa wa Mbeya, na hili ni zoezi endelevu kwa nchi nzima, kwa sababu tuliminywa tukufanya siasa kwa muda wa mrefu sana. Tumepata hii nafasi, lazima tutumie kuamsha chama. Kwa hiyo nataka niwaase wao ni ma OCD wote, pamoja na RPC, awaonye ma OCD wapunguze vielele. Tunafanya kazi kubwa hata kulisemea jeshi la polisi. Wanatakiwa ifikie mahali waone aibu. Hawana msemaji mwingine zaidi ya Chadema. Kwa kazi tunayoifanya sisi ni kazi ya kitume, hatuwezi kuiacha kwa sababu tumebeba maslahi makubwa ya Watanzania wote kulingana na kada zao. Walimu tunawasemea, watumishi wote. Kwa hiyo polisi hampaswi kuchelewesha kazi ya ukombozi. Ajenda yetu ni kubwa na tuna nguvu kweli kweli katika vipindi vyote. Sasa hivi Chadema tumeimarika zaidi. Tutaendelea kufanya zaidi na zaidi, na kama OCD hatosikia atakamata kiongozi wetu yoyote, basi asije akatulaumu. Asije akatulaumu kwamba na sisi tutafanya, tutaenda kumshtakia kwa wananchi. Na wananchi wakichoka basi tutashtaki kwa Mungu pia, kwa sababu huu ndo wakati wa kuirejesha Tanzania kwenye mstari.
Naungana na viongozi wangu wa chini niliofuatana nao hapa. Hatutakubali vitisho. Kwanza hatujawahi kuogopa, yaani hatujawahi kuogopa vitisho. Huyo kwanza najisikia hata kupoteza muda kuliongea hili kama ninavyosema, lakini niseme kwamba hatutapokea vitisho vya mtu yoyote, awe OCD awe RPC. Hizi siasa sisi ndio utamaduni wetu. Tunafanya mkutano, tunatembea kuelekea popote ilipo ofisi yetu. Kwa hiyo kama ofisi ipo nusu kilomita tutatembea. Kama ofisi ipo kilomita 2 kutoka kwenye eneo la mkutano tutatembea kwa namna tutakayoona inafaa, kwa sababu hiyo ni namna yetu sisi ya uenezi wa chama chetu na uwepo wetu katika eneo lile. Hatuwezi kwenda sehemu kama vibaka kimya kimya na kuondoka kimya kimya. Tunapokuwepo eneo lazima umma ujue kwamba Chadema iko hapo, na huo ndio utaratibu wetu.
Kwa hiyo simjibu OCD, namjibu OCD, na kama kuna aliyemtuma yoyote, Chadema imeshavuka kabisa enzi ya vitisho vya polisi eti kupigiwa simu. Sisi tumeshafika sehemu kama hapa unaongea nje kuna kalandinga, kuna maji moto na nini lile la kuwasha maji, la kufanya nini liko nje hapo. Alafu wewe unatutisha kwa simu, ni kutokosea sana. Kwa hiyo vitisho hivyo hatuvipokei, na tunamuonya kwamba akae mbali na siasa za Chadema. Sijui ni mgeni au ni mgeni. Itakuwa ni mgeni hajui. Kwa hiyo asiingie basi kwa pupa, aingie kwa taratibu ili aendelee kufanya kazi yake kadri atakavyojaliwa. Kama atapandishwa cheo sawa, kama ndo atastaafia hapo hapo sawa, lakini afanye kazi yake kwa utulivu, apate ada za watoto wake, aondoke akaboreshe maisha yake, atuachie sisi na kazi yetu ya kukomboa Mbeya, atuachie sisi na kazi yetu ya kukomboa Rungwe, atuachie sisi na kazi yetu ya kulikomboa taifa hili.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hii leo kimeweza kufanya mkutano wake wa hadhara pale Kiwila, ambapo kiliweza kufanya matembezi ya kutokea pale Kiwila, ambapo ilikuwa imefanywa matembezi hayo yakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, ambapo katibu wa chama hicho ameeleza kwamba kumekuwa na changamoto mara baada ya kuweza kupigiwa simu na OCD kwa ajili ya kuweza kuambiwa kwamba watashughulikiwa. Lakini Baharia TV tunaendelea kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya ili aweze kuzungumzia kuhusiana hiki ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinalalamikia. Mimi ni Ezekia Mtewero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo, na nikusii tu kwamba tukimpata kamanda basi tutakuletea taarifa nzima na zote na majibu yote ya kamanda.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.